Hataki, ameshasema hataki. Mimi najua maisha alioishi utotoni. Nimekutana naye ukubwani.
Mina.
Mtoto anaonekana shida za sumu na mama yake. Mimi asinitambue, asinisalimie, asinifanye chochote. Yaani yeye anaishi kama vile hana baba, na hii kitu sio kweli.
Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Nyinyi mngejua yule mzee jinsi alivyonitendea mimi, wala msingekuwa na ujasiri wa kuniita mimi hapa.
Sina baba, nimeishi na mamangu basi natosha.
Asikia za kwanza, usiondoke hivyo, usiondoke hivyo. Nakuomba.
Mwacha,
Lakini nakuomba Neema, Neema no, usiondoke hivyo.
mwacheni aondoke. Ameshaamua aondoke, hataki tena.
Apunguze, zungumza na shoga yake. Zungumza naye apunguze.
Ameshasema hataki, mwacheni aondoke, mwacheni tuondoke zetu.
Na baba, mimi sina baba mwenzenu.
Zungumza naye apunguze hasira.
Na baba.
Neema, Neema usilie basi, tuzungumze kwanza Neema.
Niacheni. Niacheni kaka.
Tuzungumze basi. Mimi naomba tu tuzungumze, muongee na shoga yako.
Tuacheni bwana tuondoke.
No.
Tuacheni tuondoke bwana, hapana, tuondoke.
Neema, Neema usiondoke hivyo. Usiondoke hivyo. Neema, sikia, no. Usiondoke hivyo.
Kaka, naomba uniache.
Nakuomba, usiondoke hivyo.
Nisikilize.
Usiondoke, naomba nisikilize, usiondoke hivyo. Hem, jaribu kuheshimu basi. Hem, tujaribu tujue tunaikaje hili sawa. Zungumza na shoga yako.
Hataki, ameshasema hataki. Mimi najua maisha alioishi utotoni. Nimekutana naye ukubwani. Kama amepitia shida, tuondoke.
Mina. Mina. Naomba ngoja. Naomba lile gari. Uzeni. Pelekeni watoto yatima akatumie. Naomba
Sister.
tuheshimiane.
Kigumu.
Hiki nini kinaendelea jamani? Mimi sielewi. Halo. Hii nini sasa jamani? Mimi mbona unanichanganya? Kwani mzee alivyokupigia simu hajakwambia chochote?
Mimi mzee hajaniambia chochote.
Hamna chochote ambacho kinaendelea?
Mimi mzee kaniambia anampa gari kwa sababu anampenda binti yake.
Eh?
Mimi mzee kaniambia anampa gari kwa sababu anampenda binti yake.
Yaani hajakwambia kama yeye sio na ugomvi na familia yake sijui nini?
Hajaniambia kama alimwacha mtoto tokea mimba. Ndio maana amechanganya hata miaka ya mtoto.
Jamani, hii kitu mimi sielewi kwa kweli jamani. Sasa sijui imekaaje. Hebu msikie, hebu mpigie simu huyo mzee. Sasa au unajua kama ndio hivyo maana yake anasakizia sisi kwenye msala sasa.
Kwa kweli.
Kwa nini hajasema sasa?
Hajasema
Hii sio sawa mwana. Yaani haitakiwa azungumze kama yeye ana ugomvi na familia yake. Lakini unasikia? Huyu mzee anaonekana ametuhusia sisi msala kwa sababu gani unajua?
kwa kweli.
Umeona udada reaction yake hapa. Ile reaction sio ya kawaida, ina maana hiki kitu ni kikubwa afu ni cha muda mrefu.
Kweli kabisa.
Unasoma. Sasa haiwezekani tu from nowhere anasema eti oh nani peleka gari. Shansoma. Ndio nasema hajakwambia neno lolote. Lete hizo namba, lete hizo namba.
Hajaniambia.
Hem, kwa tumpigie jamani mzee hii tujue nini ambacho kinaendelea kwa sababu sasa hapa ametoa njia panda. Dada baada ya kujua tu baba yake, mimi najua content zenye shida ni za mahusiano. Kumbe hadi za wazazi. Hebu andika namba ndugu yangu, hii ni shida hii.
Nakutajia.
Na ustaji, watu wasije wakachukua namba za mfukoni.
Ah, okay.
Ah, mzee anaonekana mieyusho. Sasa kama anajijua ni msala, atakiwa afunguke. Au angenipanga hata mimi.
Tujue tunaanzaje.
Chanso, angenipanga hata mimi bwana, kuna shida moja mbili tatu bwana, situation niko mimi ningejua namwanzia wapi. Sisi tumeleta zawadi kikawaida sana yani, alafu uhalisia hutakiwi kuwa hivi.
Kumbe zawadi ya kuombea msamaha.
Zawadi ya kuombea msamaha haiji hivi ndugu yangu. Zawadi ya kuombea msamaha tunamleta mtu amfunga na kitambaa. Hii tumeharibu hii. Yaani mzee katuuzia msala, hii sio sawa hii. Hii amefeli. Zawadi ya kuombea msamaha ina njia zake za mtu kuja kuleta zawadi.
Ametuachia kivumbi.
Ah, sasa angalia rafiki yangu dada wa watu yule pale anaondoka analia rafiki yangu.
Baada ya furaha imegeuka machozi.
Yaani zawadi baada ya mtu kuchukua zawadi kwa amani anaondoka mtu analia. Nini sasa nafikiri matokeo yake? Mimi sijapenda bwana. Yaani mimi najisikia vibaya sana kumwona mtu analia kwa sababu mwisho wa siku tunaonekana si jau sasa. Yeye takiwa aseme. Tunasoma.
Mimi nimechoka mwili, nafsi na roho.
Mimi nilivyoona zawadi sio ampelekea mwanae nimechukulia kawaida yani. Sasa angalia rafiki ya mtu mpaka rafiki ya mtu analia, mambo gani sasa?
Hapo unampigia?
Mzee, unabaki?
Eh, hiyo ndo namba mzee.
Halo.
Kijana, habari yako?
Habari mzee wangu.
Salama kabisa, kwema.
Mimi bwana, mimi ni Zompa ambaye ulimwambia huyu dada anitania aniite hapa nije kumpa gari binti yako.
Na kijana nimekufahamu vipi umeshamkabidhi gari yake?
Sasa mzee wangu, sasa hii gari kumbe ilikuwa ina shida mzee wangu, nyewe mlikuwa mna tofauti zenu, mlikuwa mna maugomvi, mbona hujatuambia mzee?
Wewe naomba unielewe kijana, mimi nilifanya hivyo nilikuwa na maana yangu.
Mzee.
Wewe fanya unalotaka kufanya, hiyo gari umkabidhi huyo binti kwa sababu nilikuwa na maana yangu.
Sasa nisikilize mzee wangu, nisikilize kwanza.
Wewe mpe tu, hakuna shida.
Nisikize mzee, sio kama hakuna shida. Binti amekataa hapa, ameleta ugomvi, ameleta shida, anasema hana baba, hajawahi kuwa na baba na wala hahitaji baba kwenye maisha yake. Ina maana maneno tu aliongea hapa ni maneno magumu, inaonekana nyinyi mna kitu kikubwa mzee wangu ambacho kinaendelea. Sasa sisi hatukijui. Ina maana wewe ulitakiwa utuambie sisi mzee, kuna kitu kinaendelea. Lakini sasa hii situation ambayo imetokea hapa sio nzuri, amekataa kata kata, sisi hata hatujui tufanyeje na gari iko hapa.
Ah, umesikia kijana? Mimi naomba hiyo gari mimi mkabidhini yeye, na kama inashindikana, na mimi najua kabisa huyo ni mama yake amemjaza sumu. Sasa mimi nataka hiyo gari umkabidhi kitu vyote vile. Mimi nataka kutumia namba ya mama yake hapa, muwasiliane naye, yeye kashamjaza sumu huyo mtoto, usinifahamu. Na mimi lengo la kukuita wewe, kutafuta wewe kijana Zompa, kwa sababu nimeona klipu zako unafanya mambo haya ya surprise, na mimi nitaka nifanye hivyo ili mtoto wangu afarijike, ajua kabisa kwamba ana baba yake.
Sasa mzee, mbona mimi sasa hata ile umeona sasa ile asubuhi ulipokuwa unaniambia nije hapa, ile asubuhi mzee wangu ungenidokezea kidogo bwana, hii gari tunaomba msamaha, kuna matatizo. Mimi ningejua huyu namkabili vipi? Maana mimi nimeleta gari kawaida kwa sababu hujaniambia kama kuna matatizo, umeona?
Sasa kijana, wewe unashindwa kujiongeza. Ina maana kwamba kama shughuli zako za hivyo, tafsiri yake ni kwamba mimi nitaka nipate faraja ya moyo kwamba mtoto wangu atambue kabisa kama ana baba.
Sasa nisikilize basi.
Maana yake huyo mtoto anaonekana kishaja sumu na mama yake. Mimi asinitambue, asinisalimie, asinifanye chochote. Yaani yeye anaishi kama vile hana baba, na hii kitu sio kweli.
Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Tafadhali kijana wangu, nakuomba hiyo gari fanya unavyoweza kufanya, mkabidhi huyo mtoto alichukua hiyo gari. Ushanifahamu? Eh? Kama inawezekana mimi nikupigie namba ya mama yake, kuwasiliana naye, kwa sababu najua kabisa mama yake amemjaza sumu.
Sasa hapa ameshaondoka, hapa ameshaondoka na amegoma. Hapa ameshaondoka na amegoma, tunafanyeje sasa? Mtu shauriane mzee wangu. Ameondoka analia hapa, katujazia watu hapa. Tunafanyeje sasa?
Sawa, na ndio maana nakwambiaje, nakutumia namba za mama yake mzazi, uzungumze naye, usaifahamu eh? Uzungumze naye, yani ufanye kila aina ya njia mama yake aweze kufika hapo, sawa eh?
Tumuite hapa. Kosa tumpe mama gari ama
Unasema
tumpe mama yake gari au?
ah, yani kwamba vipi, nataka mama yake afike hapo. Akishafika hapo uzungumze naye, umkabidhi hata yeye gari. Mimi mradi tu mwanangu amelipata gari, najua gari likishafikia kwa mama yake, najua kabisa mwanangu gari ataipokea, kwa sababu hivyo nimesema mama yake.
Sawa basi tuma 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 basi sawa mzee, tuma hiyo namba.
Kama atashindwa kuchukua yeye, najua kabisa akishajaza sumu huyo mtoto.
Tuma hiyo namba mzee wangu. Ah,
Ah, sawa, nakutumia kijana yangu, tafadhali kabisa, ninaomba unisaidie kwa kama kuna kiasi chochote unataka nikuongeze zaidi ya hicho nilichokutumia, niambie mimi nitakutumia.
sawa haina. Sawa, tuma namba, tutaongea, tuma namba, haina shida, tuma namba.
Haya, sawa kijana wangu, asante, nakutegemea.
Tuma namba mzee, tujue tunafanyeje. Ah, haisei mwanangu. Wewe sasa angezungumza toka mwanzo, sisi tunajua tunafanyeje rafiki yangu. Tunaleta gari kichwa kichwa rafiki yangu.
Si umeona mzee alivyomtata? Si umemwona?
Alafu anachukulia nyepesi, eti sijui mama yake, sijui amemjaza sumu, sijui nini. Sasa fikiri mtu anachukuaje gari kama hivi kindezi?
Jamani, muache kuwa nani, kuwasahau watoto au kuwakataa watoto.
Sasa hapa amesema anatuma namba ya mama yake, tumpigie mama yake sasa, mama tumlete hapa ama.
Kivumbi kingine tushaambiwa tutoe gari kwa namna yoyote.
Na ugomvi na huu ugomvi ambao umetokea hapa wa mtoto mtu, yeye kazaliwa kapewa maneno na mama yake. Ah, huyo mama mtu ambaye ndo kafanyiwa nafikiri inakuwaje?
Huyo
Huu msala bwana.
mama mwenye amemjaza maneno inakuwaje?
Huu msala mwanangu King mwanangu tunafanyeje? Mimi naona sisi niachane nayo hii.
Hamna, tujaribu kumpigia tuone inakuwaje, maana gari limelipiwa hili. Gari ni mali yao.
King tunafanyeje mwanangu? Kwa tusubirie hapa au tumfuate huko Mabibo bi mkubwa? Ah, kwenda Mabibo kwa situation hii ni ngumu.
Mpigie kwanza simu.
Na tukapigwa hata mawe.
Ukimpelekea gari tutapigwa mawe. Tutabondwa sisi na gari lenyewe.
Kwamba namba katuma. Namba hizi hapa kashatuma.
Pigie tu.
Sasa mimi namwambia vipi huyu mama?
Wewe mpigie.
Yaani hizo mzee kanikata. Unajua ningejiandaa toka asubuhi kidogo kwa nyepesi. Kanikata sana mzee yani.
Mpigie. Ila hamna kufumbana macho tena hapo.
Sasa tunamfumaje mama macho bi mkubwa? Jamani mimi ngoja nimpigie simu mama yake nimlete hapa nimueleze uhalisia jinsi ulivyo, kama atalipokea gari sawa, kama atakataa sawa. Mama yake.
Au akikataa tuendeshe sisi. Eh?
So easy. Mimi hapo kwenye nishachanganyikiwa. Halo?
Halo,
Mama shikamoo.
marahaba mwanangu.
Samahani mama, unaongea na mimi naitwa Zompa.
Ah, bila samahani.
Sasa nilikuwa nakuomba mama yangu, niko chini ya miguu yako, naomba nikusumbue mama yangu, mimi nitalipia nauli yako. Na jambo la muhimu sana nahitaji nizungumze na wewe mama yangu, na kuna mzigo hapa nilikuwa naomba nikukabidhi.
Mwanangu, mbona unanitisha?
Ah, hapana, ndio maana nimetanguliza samani. Sio mbali, niko maeneo nimeambiwa huko Mabibo. Mimi niko maeneo hapa Mlimani City hapa. Kuna sehemu hapo kunaitwa City Cars. Una request tu hapo, andika City Cars unakuja hapa.
Cars.
Wanauzauza nani hapa? Niko maeneo haya wanauzauza magari hapa City Cars. Unakuja hapa. Mimi niko hapa.
Sasa haya mambo ya kongoti tena, mimi hela naitoa wapi jamani?
Ah, mimi na nani, mimi nakulipia, usijali mamangu. Wewe ukifika tu mimi na clear kila kitu. Wewe njoo tu hapo kuna tuzungumze na nikukabidhi huu mzigo basi. Nakuomba sana. Kuwa na amani mamangu, kuwa na amani.
Huo mzigo umetoka wapi tena jamani?
Kuwa na amani mamangu, usijali, tutazungumza. Wewe kuwa na amani kabisa, relax, naomba ufike hapa. Na imani ukifika hapo utafurahi, usijali. Ndio maana nimetanguliza samahani kwa sababu nakusumbua. Nilikuwa na uwezo wa kukufuata huko, lakini nimebanwa kidogo hapa na majukumu ya kiofisi.
Kwanza nashangaa namba yangu umeipata wapi?
Ndio maana nimekuomba sasa uje hapa ili tuzungumze mamangu. Wewe kila kitu utakijua, usijali. Naomba nikusumbue mamangu, niwie radhi bwana kijana wako. Maana najua mimi nitakiwa nikufuate, lakini kutokana na mazingira nakuomba ufike, please.
Ah, nitajitahidi.
Ah, sasa naomba uchukue usafiri tena tena, hata usitafute nani masuala ya kurequest. Chukua tu pikipiki ya kawaida, mwambie akulete hapa City Cars karibu na Mlimani City hapo.
Iko opposite na Mlimani.
Uje hapa. Iko opposite na Mlimani City. Opposite na geti la Mlimani City hapa. Uje hapa. Chukua tu pikipiki ya kawaida.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, sawa. Ah. Na kama uamini hapo sasa hivi kipindi unakuja ina pako inapokea hela.
Eh, inapokea.
Sawa sawa, nakutumbukizia hapo nauli mama. Unakuwekea 20,000 hapo.
Ah,
Ah, sawa, nakuwekea hapo wewe huyu unakuja haya.
Hapo kidogo nina nguvu.
Ah, usijali, usijali. Mamangu jamani amekubali. Amesema hapo kidogo anagonga nimfanyie kabisa muamala wake.
Kabla nguvu hazijamuisha.
Kasema hapo kidogo nina nguvu. Tumwekee kwanza hiyo nauli aje hapo. Ah, jamani nyie duniani mimi nilijua mambo nimemaliza nilokutana nayo, kumbe bado kuna mengine yanaendelea.
Bado hatujaona yote.
Mimi nilijua nilokutana nayo nimemaliza, kumbe kuna mengine mapya jamani yamejificha. Mimi sijai kuwaza mtu miaka 27 hujamuona mtoto wako, Yaani kuanzia sio mtoto, kuanzia mjamzito hajawahi kumuona miaka 27 mpaka leo hii jamani.
Hujamuona mtoto wako, hujaongea naye. Yaani anachukulia mambo kiwepesi.
Haya kitu inaumiza sana. Mzee afu anachukulia kitu kiwepesi yani. Eti anasema ni kuongeze hela gani yoyote ile. Ah, unajua watu wanaamini hela ni kila kitu, lakini katika maisha sasa moja hela haina nafasi.
Hela ni kila kitu, lakini sio kweli.
Kuna baadhi ya mazingira hela haina nafasi. Umeona situation kama hii, mtu anakataa gari, maisha magumu lakini anakataa gari.
Anakataa gari.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira hela inakuwa tena haina nafasi jamani. Utu ndo kitu kikubwa. Tuache kufanya roho mbaya jamani. Ndo madhara yake. Unaweza ukakataa leo ujauzito ukachukulia poa, baada ya miaka 15 mbele unakuja kuona umuhimu sasa, unakuja kuteseka, unakuja na magari yako na watu hawana shida na magari. Bosi wangu atanisamea, hii kitu mimi imeniuma sana. Kwa sababu mimi angenipa intro na maana mimi ningejua nafanyeje.
Ameamua kutupa kazi nzito hii, kazi nzito hii.
Eh, na ndio maana mimi ulivyonipigia Jaki, bwana Zompa njoo sijui nini tumalize jambo. Mimi nimechukulia kwa wepesi.
Ndugu yangu hata mimi nilifikiria
Yaani ulivyoniambia baba tu namkabidhi mtoto wake gari, nikajua masuala ya zawadi, sijui shule, si amefanya vizuri, si unajua zile. Mbona nyingi tunazifanya hatujasema tu hatujazishuti shuti. Najua vitu vya kawaida. Kwa hiyo jamani, tuko hapo tunamsubiria bi mkubwa afike ili tujue, tumueleze uhalisia uliokuwepo, tujue je na yeye analipokea vipi hili jambo.
Hatima ya hili gari.
Ah, jamani amenipigia hapa mwana mama ameniambia amekaribia, ashafika Mlimani City. Kwa maana yake atakuwa anakuja na kibabara hiki sasa. Atakuwa anakuja na njia hii sasa. Ah, jamani moyo unaenda mbio jamani. Ona mtoto ule ndo kanikata. Kama mtoto kapokea hivi, mama anapokeaje?
Mama anapokeaje? Mwenye amefanywa tukio sasa.
Mimi ndo ninachojiuliza jamani, mpenzi mtazamaji. Mtoto situation hii na yeye ni mtoto tukapewa maneno na mama yake.
Kapewa tu maneno kimetokea hiki.
Lakini jamani, na nyie kina mama mwache kujaza sumu watoto jamani, hamjui mtu alikuwa na situation gani kwa wakati huo. Saa nyingine alikuwa na uwezo hata kukupa chumvi. Sema sisi tunamuelekeza tu uhalisia.
Eh, hapa hamna namna.
Tena namna.
Na tujiandae yani, na maana hii shughuli imekuwa ngumu.
Na njoo tumwangalie, maana amesema anakuja na baba hii, inawezekana kama amefika.
Maji yamezidi unga, si ndio? Hii ndio inaitwa maji yamezidi unga.
Ah.
Mafundi wote wale wamesogea, wameacha kufanya kazi, rafiki yangu tushangaa sisi.
Ametujazia watu hatari.
Mwanangu sio nzuri. Jaki, hii sio nzuri.
Eh. Sasa unavyoniambia
Hii kama ndo hasa wewe ndo ulikuwa unaniambia oh Zompa itakuwa nzuri tumfuate mtaani kwake. Ah, tungemfuata mtaani kwake situation hii.
tungepigwa mawe.
Tungeenda kuumbuka.
Tungepigwa mawe.
Huyu hapa ananipigia jamani, huyu hapa.
Tungepigwa mawe.
Halo.
Eh, umefika?
Eh, nimefika, niko hapa wanakuoshaosha magari hapa.
Ah.
Ah, nimekuona mama, nimekuona. Njoo mbele tu. Kashafika kabisa. Karibu tu mamangu, njoo.
Karibu mama, karibu.
Kwa mimi
Karibu mama.
Mama, karibu sana.
kuna shida gani?
Usiogope bwana, karibu.
Asante.
Karibu sana mama yangu. Kama kuna kipengele tu kidogo tukae tukijadili.
Nini tena jamani, maana mimi sidaiwi hasa.
Eh?
Sidaiwi mikopo.
Sogea kwa hapa mama wetu kuone kule kidogo, maana wanao tupo na kamera hapa kidogo.
Ah, mambo tena kwenye kamera.
Wewe usijali, tokea tu kama tunazungumza katikati yetu hapa.
Mama, karibu.
Eh, mnanitisha nyinyi watoto. Ha.
Hamna, usiogope bwana.
Eh, mambo ya kurekodiwa tena.
Usiogope. Si umesema huna hasa wala huna nini?
Kwa jambo jema tu mama.
Ah, jamani, sio tena kuonekana kwenye vyombo vya habari mwenzenu. Kwani kuna nini?
Haupendi kuonekana.
Ah, sipendi. Kwa sababu sijajua kuna jambo gani. Mnanirekodi tu, bora mniambie alafu ndio mwanze hayo mambo mwenzenu jamani.
Basi mamangu, mimi nikutoe wasiwasi.
Jambo jema mama.
Ni jambo tu jema ambalo tunazungumza, kuna jambo tu hapo tunaliweka sawa.
Ndio.
Kwa hiyo usijali mamangu. Ndio maana nimekwambia samahani sana kwa usumbufu bwana, mimi na kipengele mwanao, uje unisikilize. Umeona bwana? Swala zima ambalo tuko nalo mamangu,
Ndio. Ndio.
hapa tuna kipengele. Kwanza wanao tunaomba tusamee sana. Tunaomba tusamee, lakini tunahitaji sana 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 busara zako katika hili.
Bila samani wanangu, ndio maana nimekuja hapa.
Na si tumchukulie mama kiti ama unahimili kusimama fresh?
Ah, yani hata la ya kukaa sina.
Hauna la kukaa.
Ah, sijajua nimeitiwa nini na kaaje jamani.
Ndio maana nimesema nahitaji busara zako sana sana sana.
Ndio.
Ah, nafikiri mimi nizungumze tu moja kwa moja, si ndio?
Eh, zungumza tu.
Swala ambalo liko mama yangu hapa muda si mrefu uliopita hapa tulikuwa na binti yako. Tulikuwa na binti yako Neema. Ametoka hapa muda si mrefu. Tulikuwa naye hapa hata maputo na amepasuka, yeye ndo amepasua.
Neema mwanangu mie?
Ya binti yako Neema.
Kulikuwa kuna nini jamani?
Tulikuwa naye hapa Neema, sio kwa ubaya na hakuna hatari yoyote iliyotokea. Na tulikuwa na Neema, tulikuwa tuna kipengele, tulikuwa tuna jambo naye. Sisi tulikuwa tumepewa mzigo tuweze kumkabidhi Neema.
Mzigo gani?
Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba tumeshindwa kuelewana na Neema, umeona? Umeona yeye ameshindwa kuupokea huo mzigo ambao yeye alikuwa amepewa kama zawadi. Umeona? Sasa sisi tulichokiomba ni kwamba bora tumtafute mama yake, na aliyetoa hiyo zawadi ametuomba na mnaombeni mzungumze na mama yake, mama Neema haje. Kwa sasa yeye ambaye ametuma hiyo zawadi ndio ameniomba bwana, kuomba sana sana sana, kuomba sana umtafute mama yake, mniombee jamani, mniombee hiyo zawadi aipokee yeye. Umeona? Kameraman unatupata fresh au tusogee pale tukaongee na mama nani? Na mimi naomba mamangu tukazungumzie kwa pale, maana hapa macho ya watu kidogo so. Ya, tusogee kwa hapa tuzungumzie kwa hapa hivi. Ya. Ah, usiogope mama. Mbona unasema tunakutisha? Kwa nini? Ha?
Mambo mengi sasa hivi dunia imeisha hii.
Sasa ndo ameniambia bwana, mimi nawaombeni sana. Nawaombeni sana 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 bwana, ongeeni na mama yake mama Neema. Umeona? Apokee zawadi kwa niaba ya mwanae. Kwa mamangu sisi tunakuomba, hili jambo linahitaji busara sana. Wewe ni mtu mzima. Tunaomba utumie hekima zako tulimalize hili jambo mama.
Yaani hiyo hekima unayoiomba wewe na busara, ungeanza kunipigia kwanza mimi simu kabla ya binti yangu. Wewe ujasiri wa kumpigia mwanangu mimi Neema kuja huku, kuja kupokea hiyo zawadi, umeupata wapi?
Ah, tatizo mimi sikujua ni kwamba sikujua kwamba itakuja kuleta shida. Mimi nilijua tu ni kitendo cha kukabidhi tu zawadi, ataipokea ataifurahia, lakini sasa sikujua Kama kuna kitu chochote ambacho tofauti, umeona bwana?
Hapana, sio ukujua kama Neema ataikataa hiyo zawadi. Wewe ukujua kama Neema kazaliwa na mamake yupo, si ndio?
Lakini mama, tunashuhudia sasa hivi watu wanapewa sana zawadi. Watoto wanaweza kapewa zawadi mtu na rafiki yake, umeona?
Sio mwanangu mimi sasa. Mimi sijamlea hivyo mwanangu.
Sasa swala sasa swala lazima liko hivi.
tu vitu vya watu Eh.
Umeona ile gari ambayo tulikuwa tumekaa nayo pale. Ile gari nyeupe pale. Ile gari ni gari kwa ajili ya mwanao. Na pale unavyoiona ile ni gari ambayo imeshanunuliwa kwa ajili ya mwanao.
Imeshalipiwa kila kitu.
Jamani mnanichanganya.
Yaani pale imeshalipiwa kila kitu.
Mnanichanganya jamani. Yaani gari ile pale ndio ya mwanangu mimi Neema.